Kwa hivyo dars iliyopita tuliongea kuhusu mukaddima ya hii kitabu. Saizi tunaanza kufafanua hii kitabu ya Tauhid. Tulisema chapter ya kwanza ni Masail Arba'a, yani vitu nne yafaa Muislamu ajue, na hii Masail Arba'a iko katika Suratul Asr. Kwa hivyo hii ni darsi ya kwanza miongoni mwa Masail Arba'a. Ya kwanza ni elimu. Lazima tutafute elimu. Hatuwezi fanyia kitu kazi bila ya kutafuta elimu kwanza. Kwa hivyo unatafuta elimu, halafu ndo step ya pili unafanyia kazi. Na mwanachuoni ambaye hafanyi kazi ile elimu ako nayo, siku ya kiyama ataadhibiwa wa kwanza hata kuliko wale ambao wanaabudu masanamu. Watu watatu ambao watakuwa motoni, mmoja wao ni mwanachuoni ambaye hafanyi kazi elimu yake. Kwa hivyo hii ni masala ya pili, kufanyia kazi. Masala ya tatu ni kufanya da'wa ile kitu ambaye umefanyia kazi. Halafu ya mwisho ni kukuwa na subra ya hiyo elimu ambaye umetafuta, na pia unakuwa na subra kufanyia kazi ile elimu umetafuta, na pia unakuwa na subra ya kufanya da'wa. Biidhnillah, ukifanya hizi katika dunia utaweza kujibu maswali katika kaburi. Dalili ya hizi masala manne iko katika Suratul Asr. Allah ameapa na wakati wa asr, na Allah anaweza apa na kitu yoyote ambaye anataka, lakini sisi tunafaa kuapa kwa jina ya Allah peke yake. Katika hadith, yeyote mwenye ataapa na jina ingine isipokuwa ya Allah amefanya shirk. Allah anasema katika Suratul Asr, binadamu wote wako katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wale ambao wanafanya wema na wale ambao wanalingania haki na wale ambaye wanalingania kukuwa na subra. Imam Shafi Allah mrehemu amesema kama Allah hangeteremsha hujja kwa wanadamu isipokuwa hii sura ingewatosha. Hii haimaanishi ya kuwa Imam Shafi anapinga Qur'an, lakini anamaanisha hii sura inatosha ya kuwa ni hujja kwa binadamu. Na sasa Qur'an yote itakuwaje? Kila mtu, haijalishi kama ni Muislamu ama si Muislamu, kila mtu anataka kufaulu na hakuna mtu anataka hasara. Kwa hivyo mwenye anataka kufaulu lazima ajue hizi masala manne. Kukuwa na subra iko aina tatu. Ya kwanza ni kukuwa na subra ya kufanya vitu Allah ameamrisha kama sala, zaka na kadhalika. Aina ya pili ni kukuwa na subra kukaa mbali na vitu Allah ameharamisha kama zina na zinginezo. Ya tatu ni kukuwa na subra kwa qadr ya Allah kama ugonjwa, ufakiri na zinginezo. Wallahu a'lam. Kwa hivyo masala manne ambaye tunafaa kujua ni ya kwanza ni elimu, kutafuta elimu. Ya pili ni kufanyia kazi elimu. Ya tatu ni kufanyia da'wa. Ya nne ni kukuwa na subra. Mtu akikuuliza kwa mfano, hii ni moto na huyu mtoto anatembea karibu na hii moto, utafanya nini? Utamwacha ama utajaribu kumuokoa? Nini ni wajibu kwetu kufanya? Mwenye anaona hivi ni wajibu amsaidie. Hii ni moto ya dunia. Je, vipi na moto ya Jahannam? Nas'alullaha as-salamata wal afia. Saizi wewe unaona makufar wako karibu kuingia Jahannam. Je, hufai kuwafanyia da'wa? Utapata dhambi kama hautawafanyia da'wa. Saizi ukiwa na mtu anatembea na mbele yake kuna shimo, kama hautamjulisha utapata dhambi. Kwa hivyo kwa nini hatufundishi watu tauhid? Kuna tofauti baina ya fatwa na da'wa.
Kutoa fatwa hii ni kazi ya maulama wakubwa, lakini da'wa ni ya kila mtu. Je, kuna mtu yoyote ako na shaka na tauhid ama ako na shaka ya kuwa sala ni wajib? Kwa hivyo hii ni da'wa ambaye ni ya kila mtu kufanya, lakini fatwa hii si ya kila mtu, ni ya masheikh wakubwa. Kwa hivyo dalili ya masala manne iko katika Suratul Asr. Na pia aina ya subra ni tatu. Ya kwanza ni kukuwa na subra kufanya vitu Allah ameamrisha. Ya pili ni kukuwa na subra kukaa mbali na vitu Allah ameharamisha. Ya tatu ni kukuwa na subra kwa qadari ya Allah. Kwa hivyo hii ndo chapter ya kwanza ambaye ni Masail Arba. Watu wengi wanataka kufanya jihad. Jihad ya kwanza unafaa kufanya ni jihad ya nafsi yako, na ufanye jihad kwa sheitani ili usimfuate. Na utafanya jihad kwa hii masala manne ili uweze kufaulu. Kwa hivyo kabla ufikirie kufanya jihad kwa makafiri, kwanza fanya jihad na hizi masala manne, tafuta elimu, fanyia kazi, fanya da'wa na ukuwe na subra, ambaye ni aina ya tatu tumezitaja.